Lakini ni kwamba hata hao wanaoimba hii miziki ya kidunia baadaye wanaweza wakaja wakaimba nyimbo za injili.
Mhm.
Kwa sababu mimi baada ya kuokoka sasa nikaanza kuimba nyimbo za injili.
Okay. Mhm.
Lakini labda kabla sijaokoka nilikuwa na miziki yangu ya kidunia ambayo nilikuwa ninaipenda kuisikiliza na kuifuatilia hata kama nilikuwa siimbi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini unajua ukishaokoka ni kama unahama kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilianza baada ya kuokoka ndio nikaanza kuimba nyimbo za injili.
Okay. Wengine wanasema kwamba nimesikia Roho Mtakatifu akinisemesha. Wengine wanasema hiki ni kitu ambacho nimekuwa nacho mimi tangu kuzaliwa nacho. Wewe kwako ilianzaje anzaje?
Ni kweli kuna mwingine anaimba kwa sababu anapenda kuimba.
Mm, mm,
Na kuna mwingine anaimba kwa sababu ana sauti nzuri. Kwa hiyo watu wanaweza kumwambia wewe una sauti nzuri, kwa nini usiimbe?
mhm,
Kwa hiyo anaanza kuimba, hajasikia kitu chochote.
mm, mhm,
Na kuna mwingine anaimba kwa sababu kuna mtu anaimba. Kwa hiyo akimwangalia yule mtu anaimba na yeye anapenda, napenda ningeimba kama fulani, ningekuwa kama fulani anaimba, kwa hiyo na yeye anaimba.
mm, mm,
Lakini kuna mwingine anasikia wito kabisa wa kumtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji.
mm,
Kwa hiyo mimi pia nilisikia wito.
mhm, mhm,
Nilisikia kuitwa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, hasa baada ya Mungu kufanya jambo fulani, muujiza fulani mkubwa sana ambao aliufanya kwenye maisha yangu.
mm. Okay.
Wakati natafakari sasa mimi Mungu nitamrudishia nini, nitamlipa nini?
Mm,
Ndio nikiwa natafakari hivyo nikasikia kwamba ni hakuna kitu ambacho naweza nikamlipa, maana mbingu na nchi na vyote vijazavyo dunia ni mali yake.
mhm, mhm, mm, mhm.
Kwa hiyo kitu nachoweza kufanya ni kumtumikia. Kwa hiyo ndio nikasikia huo.
Alianza namna hiyo baada ya kuwa amefika kwenye ukomo wa uwezo wake wa kufikiria, na alipotazama pande zote, mbele na nyuma, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, akaona vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Na kwa sababu hiyo akaona huyu ambaye ameijaza dunia pamoja na vinavyoonekana visivyoonekana, ndiye mtu sahihi wa kumpelekea sifa zangu na ibada yangu. Na ndipo hapo ambapo Madam Ruti anasema alianza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Watu walikupokeaje ulipoanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji? Maana wengine walikuwa wanasema bwana, ukianza kumtumikia Mungu changamoto ni nyingi kweli kweli. Wewe ulianzaje? Watu walikupokeaje?
Kwanza nilianza kuimba kwaya.
Mhm.
Nilijiunga na kwaya moja inaitwa Haleluya Kwaya.
Okay, iko sehemu gani?
Iko Glory Temple.
Okay.
Glory Temple kwa mchungaji Mwaipiana pale Tabata. Ndio kwaya nilijiunga nayo kipindi kile ilikuwa inavuma kama wanaita wanachunga chunga.
Okay. Mhm.
Walikuwa na nyimbo yao moja, umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ania dhambi we, itakupeleka pabaya.
Mm. Mtazamaji unasikia vitu hivyo.
Kwa hiyo nikaa nimejiunga na hiyo kwaya.
Okay. Mhm.
Nikakaa kwenye hiyo kwaya kwa muda kidogo, baadaye nikaanza kuimba mwenyewe.
Mm. Mhm.
Sasa nikaanza kuimba binafsi.
Okay.
Kwa hiyo nilianza kuimba binafsi kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwa nini ulitoka kwenye kwaya?
Mm.
Kwa nini uimbe binafsi?
Mhm.
Kwa nini usibaki
Na pasi na shaka unalijibu swali la mtazamaji anakuwa anajiuliza hilo swali, ndio?
Kwa nini usibaki kwenye kwaya?
Mhm.
Mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba nilisikia wito wa kumtumikia Mungu.
Mm.
Sasa nikajiunga na kwaya. Sasa kwaya unakuwa chini ya sheria fulani, yani huwezi kufanya kile kitu, kuna taratibu lazima uzifuate.
Mm. Mm. Kuna taratibu lazima uzifuate.
Kwa hiyo huwezi kufanya kile kitu unakisikia.
Mm.
Mimi nasikia kwenda kutumika, yani na moto unawaka ndani, lakini siwezi kubeba kwaya nzima nikaenda nayo huko Iringa vijijini au Mbeya vijijini, nikaenda kumtumikia nayo Mungu.
Mm. Mm.
Ni ngumu, lazima kuna taratibu ambazo, lakini nikaona nikiwa mwenyewe naweza nikafika mahali popote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona bora nianze kuimba mwenyewe, na kwa kufanya hivyo nikawa nimeweza kufika yani sehemu yoyote ambayo mimi natamani kufika kwenda kutumika.
Mm. Wenzako walikuchukuliaje ulipokuwa sasa unatoka kwenye hali ya umoja wa kwaya, umeamua kuweka kwenda peke yako ili kutimiza kile ambacho unakisikia ndani yako? Hao waliobaki kwenye kwaya walikuwa wana mtazamo upi?
Kwanza mwalimu aliyekuwa anafundisha ile kwaya alinisapoti.
Mm. Okay.
Alinipongeza na akanisaidia sana.
Mhm.
Na wenzangu pia wakanipongeza, yani mpaka kesho wanafurahia.
Mhm.
Walinipongeza na wakanitakia kila la heri. Basi.
Unaweza ukarejea kule ulikotoka pengine kuweza kushughulika na wenzio kwenye kwaya hiyo ambayo imekulea?
Huwa wakinihitaji kwa mfano kama wana event zao au wana, yaani kama wana kitu chochote wanafanya, kuna mikutano ya injili, huwa wananiita.
Mhm. Mhm.
Wananiita na wakiniita yani huwa naenda haraka sana.
Huyo ni Madam Ruti anakuambia hata wakimhitaji na amekuwa akihitajika, amekuwa akienda kwa haraka sana, na huo ndio utumishi hasa. Nafikiri biblia inaweka wazi kwamba anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mdogo, kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe, Yesu anasema alijinyenyekeza akawa mtii na mauti ya msalaba. Kwa hiyo lugha nyepesi ni kwamba kipimo pekee kikubwa cha Ukristo na kwamba unataka kutumika ni kiwango cha unyenyekevu ambacho ulicho nacho. Ruti, tunazungumza habari za kwako. Pengine watu wangetaka kujua kwanza, unaimba, una album au una miji album au una maalbum ya kutosha au ndio unachanganya mwendo? Watu wanatamani kufahamu.
Nina album mbili.
Okay.
Album ya kwanza ndio hiyo inayokwenda kwa jina la Jana Imepita, ambayo hiyo sasa iko kwenye mfumo wa video na mfumo wa audio pia.
Mhm. Okay. Okay.
Na album ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Kesho Yako Inakuja.
Kesho yako inakuja.
Pia iko kwenye audio na video.
Albamu ya kwanza umesema inaitwa Jana Imepita.
Jana Imepita. Ya pili inaitwa Kesho Yako Inakuja.
Kwa hiyo baada ya jana kupita, sasa kesho inakuja.
Kesho Yako Inakuja, ehe.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi naandaa album ya tatu ambayo itakwenda kwa ni kama imekamilika bado tu hatua ndogo ndogo za mwisho, ambayo hiyo itakwenda kwa jina la Leo Nimekuja.
Ndio. Mhm. Leo nimekuja. Jana imepita, kesho yako inakuja, leo nimekuja.
Kesho Yako Inakuja, Leo Nimekuja.
Umepata kitu kizima hapo. Pasina shaka ni kitu kizima kweli kweli. Unatumia maneno mujarab sana haya. Jana imepita, itakuja, kesho yako inakuja, alafu hii sasa inaonekana kama inakamilisha.
Kesho Yako Inakuja.
Tuseme ni kwamba hakutokuwa na mwendelezo labda kesho kutwa iliyopita.
Kutakuwa na mwendelezo, unajua Roho Mtakatifu haishiwi.
Mhm.
Kwa hiyo kama itakuja hiyo ya album ya 4, basi Roho Mtakatifu pia ataachilia ujumbe kwa ajili ya album ya 4.
Mhm.
Kwa sababu album ya kwanza ilikuwa ndio hiyo Jana Imepita, ni kwa ajili ya kuwatia moyo watu ambao wanafikiri sana kwa habari za mambo yaliyopita na wanavunjika moyo, na wengine wanajiona kama vile hawana thamani kabisa kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitokea jana.
Okay. Mhm. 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 Mhm.
Kuna mambo ambayo yani labda wanawake wanaweza kawa wanayapitia au wasichana wanaweza kawa wanayapitia, mambo mengi, changamoto nyingi tu ambazo mtu anaweza akafika leo akajiona kama hana thamani kutokana na yale mambo, changamoto ambazo alizipitia nyuma huko.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa hapo unamwambia jana ile imeshapita.
Okay.
Kama umepewa nafasi ya kuiona siku hii ya leo, basi wewe ni wa thamani.
Mhm.
Mwangalie tu Mungu alafu tengeneza njia zako, Yesu anakutendea.
Huna haja ya kuogopa, maisha bado ni marefu kweli kweli. Kwa ahadi ya Biblia ukiifuatilia itakupa picha halisi. Kwa hiyo kama bado unapiga hesabu za kufa, kata tamaa hiyo ya kufa. Yaani nakushauri wewe ukate tamaa ya kufa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba usiwaze kabisa habari ya kufa, kwa sababu Mungu yupo anaishi. Na kwa kuwa Mungu anaishi kama yeye aishivyo, na wewe pia utaishi katika jina la Yesu.
Ataishi. Amina.
Album zako zina nyimbo ngapi ngapi?
Albamu ya kwanza ina nyimbo 7, albamu ya pili ina nyimbo 6, albamu ya tatu ina nyimbo 6.
Okay. Okay. Kwa nini ya kwanza 7, ya pili 6 6?
Ya kwanza nilipewa nyimbo 7.
Okay.
Wana nyimbo tunapewa.
Okay. Na Roho Mtakatifu au kuna mtu anawapatia sehemu?
Ukitaka Roho Mtakatifu anatupa.
Okay.
Anatupa. Unaandika nyimbo utakuta umefika wimbo wa 6.
Mhm.
Unatamani labda wewe ungekuwa kwenye hiyo albamu una nyimbo hata 10.
Mhm.
Lakini unataka uendeleze ule wa 7, unakuta yani haupati hata connection kabisa. Kwa unajua kwamba kumbe zinatakiwa ziwe hizi 6.
Bwana, kumbe kuna utaratibu wake. Sio tu unazikusanya unaweka unaimba. Roho Mtakatifu akisema twende, tunakwenda.
Tunaacha. Utanipigia.